Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Bwana yu karibu, Bwana yu karibu. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa LIBE TZ Learning Desk. Ni Dominika ya tatu ya Majilio mwaka A, mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 10. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, na kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmel na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa LIBE TZ, na kuomba usubscribe kitufe hicho chekundu ili uwe umechangia mchango wako katika kueneza injili ya Mungu, kwa sababu utakapokuwa umebofya hicho kitufe chekundu, yani chenye maandishi ya subscribe, utakuwa umejiunganisha moja kwa moja kupata video za bure moja kwa moja na kila vipindi ambavyo nitakuwa nikirusha mara kwa mara utavipata kwa muda mwafaka. Basi bonyeza ubarikiwe. Nabii Isaya kama mmoja ya manabii nguli waliotoa utabiri na unabii mkuu juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii anatutafakarisha namna maisha mapya yatakavyobadilika, yani tutakuwa na maisha mapya. Anajaribu kueleza muktadha wa au mazingira ya maisha mbinguni. Anaeleza wale wenye huzuni watapata furaha, wale vipofu wasiona wataona, virema watarukaruka. Analeta matumaini mapya. Wenye kiu watapata dawa ya kiu, watamwona Mungu. Mungu ndiye dawa yetu, Mungu ndiye faraja yetu, Mungu ndiye matumaini yetu, Mungu ndiye kimbilio letu, Mungu ndiye furaha yetu ya kweli. Kwa hiyo nabii Isaya anaeleza, anaambia wana wa Israeli kwamba shida na matatizo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita. Shida, matatizo, magonjwa yatapita katika tawala hizi za wanadamu, tawala za hizi za utandawazi, utandawizi na utandawazimu, lakini tawala ya Mungu au utawala wa Mungu ni wa milele. Utawala wa Mungu utakuwa wa haki, utawala wa Mungu utakuwa wa furaha, utawala wa Mungu utakuwa wa matumaini, utawala wa Mungu hautakuwa na upendeleo, utawala wa Mungu hautakuwa na ubaguzi, utawala wa Mungu utakuwa kwa ajili ya wote. Haya ndio maisha ya mbinguni ambayo mimi na wewe tunayachuchumilia siku zote. Kwa hiyo Waisraeli wanaambiwa wafurahi, kwani Bwana karibu anakuja kuwakomboa toka utumwani na taabuni. Nasi tufurahi kwa sababu atakapofika mkombozi, taabu zote zilizoletwa na dhambi ya Adamu zitageuka kuwa heri, furaha na uhuru. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa LIBE TZ Learning Desk, subscribe. Katika somo la pili, Somo la waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 10. Anasema, ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima ngoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa. Angalieni mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wavumilivu. Neno la Bwana. Maandiko ya waraka huu wa Yakobo ni mahubiri tosha moja kwa moja yasiyohitaji sana akili kubwa ya kufikiria. Anatuambia tuvumiliane. Somo la pili inaeleza tuvumiliane. Mimi naweza nikawa mzigo kwako, au wewe mwenyewe unaweza kuwa mzigo kwangu. Kwa hiyo tuvumiliane, lakini tuvumiliane na tuvumilie katika kweli, tuvumilie katika mateso. Tunapougua tusianze kuhangaika hangaika kutafuta mchawi ni nani. Tusianze kuhangaika hangaika kwenda kwa waganga wa kienyeji. Tusianze kuhangaika kutupiana lawama, huyu ndiye, huyu siye. Tuvumiliane na tuvumilie katika Ukristo. Mateso tunayopata tubaki nayo katika Ukristo wetu na tuulinde Ukristo wetu. Tusihangaishe wala tusipagaishwe wala tusihangaishwe katika imani hizi za vizazi hivi vya Roho Mtakavitu, Roho Mtakafujo na Roho Mtaka vyote, ambapo Mungu hapo hayupo. Tuendelee kubaki na kweli ya uvumilivu katika Mungu katika mateso yetu. Injili takatifu tunakutana na mwinjili Mathayo sura ya 11 aya ya 2 hadi ya 11. Sasa siku ile Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohane mnayosikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuambia makutano habari za Yohane, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yote. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Injili takatifu Mathayo sura ya 11 ya 2 hadi ya 11. Mathayo mtume na mwinjili anatueleza masimulizi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anatudai kila siku. Waenda kanisani kufanya nini? Je, kumtazama mpiga kinanda? Waenda kanisani kumtazama paroko na kumsikiliza mahubiri ya padri fulani? Je, waenda kanisani kwa sababu kwaya fulani itaimba? Je, waenda kanisani kwa sababu umenunua nguo mpya? Je, ulikuja kanisani kwa sababu gani? Haya ni maswali ambayo tungeweza kujiuliza au kuulizana mimi na wewe katika ulimwengu huu, utandawazi, utandawizi na utandawazimu. Je, unakwenda kanisani kwa sababu wewe ni rafiki wa paroko? Na paroko akihama, je, utaendelea kusali? Na kuna watu wengi, padri huyo ameondoka katika parokia fulani, basi na wao wanafunga mkataba wa kwenda kusali. Tujiulize, je, motives au kinachokusukuma moyoni, unakwenda kanisani kwa kusukuma kwa sababu paroko fulani yupo, au unaenda kusali kwa sababu kwaya A au kwaya B itaimba?
Au unakwenda kusali kwa sababu mwenyekiti wa kigango siku hiyo hayupo au yupo? Tujiulize kwa nini tunakwenda kusali. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo na bidii katika kweli, tusali katika ukweli. Yesu ni kweli ni Masia aliyeaguliwa na manabii. Matendo na maneno yake yanashuhudia jambo hili. Yohane Mbatizaji mtangulizi wa huyo Masia. Kwa hiyo Yesu Kristo anamtaja Yohane Mbatizaji ambaye ni mtangulizi, au tuseme anakuja kusafisha njia, anakuja kufungua au kufundisha katekesi ambayo ni inawatayarisha watu waweze kumwelewa Yesu Kristo ni nani. Kwa hiyo Yohane Mbatizaji anasafisha njia ili waweze kumwelewa Yesu Kristo ni nani. Tumwombe Mwenyezi Mungu tuwe na ibada za kweli, tumtafute Yesu Kristo katika ukweli, na mtu yeyote asije akatusababisha tukapoteza imani. Je, umeacha kusali kwa sababu padri fulani mmepishana? Je, umeacha kusali kwa sababu askofu fulani mmepishana? Je, umeacha kusali kwa sababu umesimamishwa katika kwaya? Je, ni kitu gani je, umeacha kusali kwa sababu umekosa uongozi katika parokia? Haya yote ndio yanayotutafuna katika Ukristo wetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu tubaki kuwa wakweli katika kumtafuta Mungu bila kujitafuta. Tupende na tusipendelee, tupendwe na tusipendelewe. Tumtafute Mungu badala ya kujitafuta. Je, unaimba kwaya vizuri na maringo na ngebe nyingi ili usifiwe, au unamsifu Mungu katika ukweli na katika kutambua kwamba yote aliyokujalia ni mema yake? Mungu akubariki katika maisha yako. Ni mimi Father Libe TZ, moja kwa moja na kutakia kila laheri na Dominika ya tatu mwaka A, mwaka wa Majilio au kipindi cha Majilio mwaka A. Mungu akubariki na kukutegemeza katika yote. Asante. Subscribe.